Yeah. Mama. Twende. Kaira kaira. Nipo na dake. Tuturu turu tutu. Twende. Shika, shika, shika. Shika, shika, shika. Shika, shika, shika. Shika, shika, shika. Nini? Twende. Shika. Shika. Weda kipro. Ai, mara moja rudia. Kwenye lipati, piskali wote kati. Luksa kukatia, luksa kubambiwa. Weshika pati, jimbo liko wazi. Vuta kumbatia, kesha kususia. Mama, twende shika, shika, shika. Shika, shika, shika. Nipe Maradona. Shika, shika, kama mbuzi noma. Hivi, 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 hivi. Weda kipro. Mara moja rudia. Kwenye kipati, piskali wote kati. Bisa kukatia, luksa kubambiwa. Weshika bati, jimbo liko wazi. Vuta kumbatia, kesha kususia. Twende. Shika, shika, shika. Shika, shika, shika. Nipe Maradona. Shika, shika, kama mbuzi noma. Shika. Vipi? Vipi? We. Vipi? Vipi? Ai. Twende, twende, twende. Hivi, hivi, hivi. Wenda kipro. Mara moja rudia. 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 Rudia.
Yes. It's once again BENCICO Creativity in the build of 1 and 2. Kulikuwa kuna jambo zito na BENCICO Creativity hatuko nyuma kwenye kupenyeza habari mbalimbali. Kulikuwa kuna mambo yanafanyika. Kwa hiyo mimi sasa nikasema siwezi kuacha hivi hivi. Twende tukahoji wasanii waliokuwa na perform. Nini wameperform, kwa kiwango gani, kwa staili gani na nini kilikuwepo. Twenzetu tukawahoji. Eh bwana, unaitwa nani?
Dark Pro.
Dark Dark Pro.
Pro.
Yo, we have Dark Pro. Wewe ni nani mwanangu?
Music producer.
This is
Music producer and manager.
music producer and the manager. Mwanangu unaitwa nani?
Poplaika.
Poplaika. In this group hapa wewe ni kama nani hao yani?
Stylish design.
Yo, you can take a look of my brother around here and my sister. So look so damn cute and the drip is so well. Au sio? Unaitwa nani?
Naitwa Kairas.
Eh bwana hilo jina lilivyotamkwa sina la kusema.
Bwana, sasa leo tulikuwa na most outstanding performance kwenye sherehe ya CBETA. Imefanywa na bwana dada hapa na stylish jinsi watu walivyopendeza ni Mr.
Pop Like.
Bwana, Pop Like ni noma. Sasa tusichelewe, tusipoteze muda, tuende kwa manager. Manager, niambie nini kili happen kwenye show yako uliyoipiga leo na nini kilikuvutia zaidi kwa mwanamuziki wako, na uniambie ni kitu gani ambacho unaweza kumpongeza kwa siku hii ya leo.
Leo msanii wangu kani surprise. Sikutegemea kama atafanya show ya design kama hivi. Ingawa ni eneo dogo, watu wachache, lakini kajitoa kwa nafasi yake.
Bwana, maneno ya manager ni mafupi lakini makali mno. Bwana, eneo naambiwa ilikuwa ni dogo lakini palikuwa hapatoshi. Au sio? Bwana Stylish, una nini cha kusema kuhusiana na this drip and this style ambayo amepiga dada hapa? Nini cha kusema bwana?
Ya leo aliua kwa upande wa show, pia walipendeza sana. Na upande wa mavazi yetu, hizi aina za nguo zinaitwa dynamic paint. Yes.
Bwana, this is dynamic paint, au sio? Na hapa mwanadada, naomba uniambie kitu kimoja tu ambacho umekiona ndani ya eneo la CBE na wanafunzi wake.
Mi nimependa wanafunzi wana vibe, tumepokelewa vizuri, nimefurahi kwa kweli, nimependa walivyo.
Machimbo yako wapi?
Sie tupo Sinza, tunapatikana Sinza na New Palestina. Alafu kwenye social network anapatikana msanii kama She_is_kaylas kwenye social network zote anapatikana hivyo, hata ukiandika Kaylas, mimi napatikana kwenye social network zote Dark Pro Jini. Na Stylish naye anapatikana kwa jina lake Poplaika kwenye social network zote. Cha umuhimu hapo, wiki ijayo tunaachia nyimbo yetu inaitwa Shika ambayo leo tumeiperform. Kwa hiyo watazamaji wawe tayari kwa kuachia hicho kibao.
Naitwa Dasmo, Dasmo, Dasmo Mtumbadi, Dasmo Mnyama, Dasmo Street Boy himself.
Poa, Dasa unatokea wapi mwanangu?
Dasmo natokea pande za Sinza, lakini pia ni mwanafamilia wa Aba Music kutoka Aba Music, msanii kutoka Aba Music.
Bwana, leo CBE tumetembelewa na mwanafunzi kutoka Aba Music, yani yeye pale ndo anapikwa pale. Bwana, hapa amezungukwa pamoja na wanaye sana akina Chino Wana Man, Papi SK wajao hawa hapa. Bwana unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Sanpopo, anamuita dansa mkubwa, mimi ndo kiongozi.
Majina naitwa San John.
San John.
Yeah.
San John anatoka wapi?
Natokea Arusha.
Bwana, Arachuga hii hapa. Mwanangu unaitwa nani?
My name is Chilo.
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 Poa mwanangu.
Naitwa Msheli hapa.
Msheli au sio? Oh, mimi nikikuangalia tunaona 26 hii hapa itikeli au sio? Bwana, sasa show ilikuwa ya kibabe, show ilikuwa kubwa sana. Visit BENCICO Creativity kwenye channel yetu ya YouTube. Bwana, umeua sana leo.
Nashukuru sana mzazi, nashukuru sana.
Mimi
Ilikuwa ni kama opportunity, tumekuja, tumenafikiri tulichokionesha tumeonesha, lakini huu ni mwanzo tu, kuna vitu vingi vinakuja kama mnavyotuona. Sisi ni timu, mimi ni msanii niko mbele, lakini hawa ni dancers wangu, sisi tuna malengo ya kufika mbali, so huu ni mwanzo tu. Tulichokionesha leo, tukipata opportunity tunaweza tukakionesha kingine kikubwa zaidi. Bwana, Instagram pale sisi, mimi napatikana Dasmo official, official Dasmo, ukiandika pale unanipata. Halikadhalika TikTok hivyo hivyo ni official Dasmo, unanipata hivyo hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Ukinipata mimi umeipata timu yangu nzima. Sisi tupo package, tupo kila sehemu, kila tukio tuko pamoja.
Mi kwa majina naitwa Nabu bizz K Totola Mbale au Chimvi Skali, ila kitaa napenda kuniita Zinja Stropa.
Bwana, uliperform nyimbo yako ya kwamba Heartbroken. Bwana, hebu unaweza ukaniambia kwamba ni kitu gani kilichokufanya ukaandika nyimbo kama ile na ukaiperform katika mazingira kama yale, japokuwa ilikuwa ni siku kwa ajili ya vibe, lakini ukaperform nyimbo ile, ulikuwa unawakumbusha nini wanafunzi?
Ile nyimbo nimeperform pale sababu pia ni ilikuwa haitakiwi kwanza kuperform pale ile nyimbo, ila sababu ya changamoto sikiandaa kabisa kwenye plan zangu, ila sababu ilitokea tu ndio maana nikaperform ile nyimbo. Lakini ile nyimbo nimeandika inazungumzia mapenzi, nadhani kitu kama hicho, nazungumzia mapenzi, ila Pale nimekuwa ni kama emergency tu, sikutakiwa kuimba ile nyimbo kwa hiyo.